A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wal aqibatu lil muttaqin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innaka ta'lamu wa la na'lam wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Nawaitu ta'alluma wa ta'lima wa nafa wal intifa. Wapenzi watazamaji wa Singo Media, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada za amani na rahma ziendelee kumiminikia mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darasa letu la fiqh tukiwa tunakiangalia kitabu kidogo kijumbile, lakini yaliyomo ndani yake ni makubwa mno. Tupo na Safinatu Najaa na leo tupo faslun inayoelezea masharti ya kufaa kutumia mawe. Hizi wanayochuoni wanaziita ni katika wasaili tahara, katika nyenzo za mtu kupata tahara. Tuna udhu, tuna tayamam, pia tuna kutumia mawe. Sasa ili uweze kuruhusika kutumia mawe kuna masharti yake ambayo yamewekwa. Faslun, huu ni ufafanuzi, huu ni mchanganuo. Shurutu ijzai lhajari thamaniyatun, masharti ya kufaa kutumia mawe ni manane. Ili uweze kutumia mawe lazima uzingatie masharti nane. Kwanza, an yakuna bithalathati ahjari, hiyo istijmari yako hiyo kwa kutumia mawe matatu, au vitabu vingine tukisoma tutakuta hata jiwe moja ambalo lina ncha tatu, pembe tatu, latosheleza kukaa nafasi ya mawe matatu. Kwanza mawe yawe matatu au jiwe moja kubwa ambalo lina ncha tatu inakaa nafasi ya mawe matatu. Sharti ya kwanza. Sharti ya pili, wa an yunqiya almahalla, na yale mawe au lile jiwe lisafishe lile eneo ambalo limetoka najisi. Jiwe utakalotumia au mawe utakayotumia, sharti pia yasafishe lile eneo ambalo najisi imetoka. Wa alla yajifa najasu, sharti namba tatu, na wala isikauke ile najisi, kwa maana ile haja ndogo au haja kubwa haitakiwi kukauka. Ikikauka tu huwezi kutumia tena mawe, utalazimika utumie maji. Ikiwa haja ndogo ilishakauka au haja kubwa ilishakauka. Wala yantakila, sharti nyingine, na wala isihame ile najisi, kwa maana pale ilipotokea isiwe imeenda sehemu nyingineyo, iwe eneo lake lile lile la kutokea. Hapo ndo tafaa kutumia maji, kutumia mawe. Kama ikihama tu, basi hapo mawe tena hayana nafasi, utalazimika utumie maji. Wala yatra alai akharu, na wala isiizukie hiyo najisi najisi nyingine. Kwa maana kipindi mtu anakidhi haja ima kubwa au ndogo, yatakiwa ile haja yake isichanganyike na najisi nyingine, maana ile najisi kinachotoka basi kisichanganyike na kitu kingine ambacho ni najisi. Mathalani, mtu akawa anaenda haja ndogo, lakini haja yake ikawa inaambatana pamoja na damu, basi hapa mtu huyu atalazimika atumie maji, hatotumia tena mawe. Wala yujawiza safhatahu, na wala ile najisi isipitukie mbawa zake mbili.
za makalio. Wa hashafatahu, na wala isipindukie ile sehemu ambayo inatoka haja ndogo, isienee sehemu ya juu. Ile najisi inayotoka upande, ikiwa ni najisi ni kubwa, kwa maana haja kubwa, basi isipindukie mbawa zake mbili za makalio. Na ikiwa haja ndogo, basi isipindukie sehemu ile ya juu. Ikiwa imeenea ile sehemu ya juu, basi hapo mawe hayatokuwa nafasi, mtu huyu atalazimika aweze kutumia maji. Wala yusibahu ma'u, na wala isiipate hiyo najisi maji. Kwa maana baada ya kustanji mtu huyu ajitahidi sana ile nguo yake iwe imekauka, isiwe nguo ambayo yenye maji maji kiasi ambacho ile sehemu ikakutana na eneo ambalo limeloa, itakuwa moja ya sababu ya ile najisi kuyayuka. Kwa hiyo wanatakiwa yule mwenye kutumia mawe katika sura ya kustanji ahakikishe baada ya kustanji ile sehemu aliyostanji isiweze kupata maji. Wa an takuna al-ahjaru tahira, na yawe yale mawe au jiwe analotumia kustanji liwe safi, liwe tahara, lisiwe jiwe ambalo pia kuna mtu alishapata kulitumia katika kustanji. Takiwa mawe pia yale yanayotumia manake matatu au jiwe moja lenye pembe tatu au ncha tatu liwe safi. Hii ni katika moja wasaili tahara ambayo shekhe ametuwekea. Pia akatuwekea wasaili tahara nyingine ya kutumia maji, akituambia faslun, huu ni mchanganuo, huu ni ufafanuzi. Furudhul udhui sitatun, faradhi za udhu ni sita. Kwa maana hapa huyo mtu anatumia maji sasa. Al-awwalu, fardhi ya kwanza ya udhu, an-niyya, ni kutia nia. Mwenye kuchukua udhu, kwa maana mtu huyu anatumia maji, la kwanza atie nia, na nia ndo imekuwa kitu kikubwa sana cha kuweza kufanya amali ya mtu kuweza kukubalika, kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba innamal a'malu binniyat, hakika si vinginevyo matendo yote huambatana na nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, si vinginevyo ana kila mmoja malipo ya kile ambacho alichokinuia. Kwa hiyo anapotaka kuingia mtu kwenye ibada anatakiwa kwanza atie nia, aweke nia. Fardhi ya pili, ghaslul wajhi, ni kuosha uso, auoshe uso wake, na tunaelezwa kwamba uso una marefu na mapana. Urefu wa uso ni kutokea maoteo ya nywele za kichwa kikawaida mpaka chini ya kidevu katika hali ya urefu, na katika hali ya upana kutoka sikio mpaka sikio. Ile eneo la kati ndiyo uso, inabidi upate maji. Ghaslul wajhi ni kuosha uso. Athalithu, faradhi ya tatu, ghaslul yadaini ni kuosha mikono miwili, ma'al mirfaqain, pamoja na mirfaq mbili, kongo mbili. Ataosha mwenye kuchukua udhu mikono yake na hakikishe zile kongo zake, mirfaq zake zinaweza kupata maji. Arabiu, fardhi ya nne, mashu shay'in ni kupaka sehemu minarasi, katika kichwa. Kupaka sehemu yoyote kichwani, si lazima kichwa kizima na si lazima mbele kama tulivyozoea wengi, sehemu yoyote almuhimu iwe kichwani, apake maji. Arabiu, fardhi ya nne, mashu shay'in ni kupaka sehemu minarasi, katika kichwa, inayotokana na kichwa. Alkhamisu, faradhi ya tano, ghaslu rijlaini ni kuosha miguu miwili, maal ka'baini, pamoja na fundo mbili. Fundo mbili za miguu nazo zinapasa zipate maji, na mtu aoshe na wala asipake. Asadisu, fardhi ya sita, atartibu ni kufata mpangilio, namna ilivyoelekezwa kuchukua udhu, basi mtu achukue udhu kama vile ambavyo imeelekezwa, kwa maana hatakiwi mwenye kuchukua udhu akaanza kuosha mikono kabla ya Kuosha uso, kwa maana afate utaratibu jinsi ulivyo. Shekhe baada hapo akatuelezea kwa uchache nia hiyo ambayo ameanza nayo ni katika faradhi ya kwanza ya udhu. Akatuambia an-nia, nia ni qasdu shay'in, nia ni kukusudia kitu, muqtarinan, aliyakuwa ni yenye kukutana au chenye kukutana iko kitu, bifi'lihi, na kitendo chake, yani hilo kusudio likutane na kitendo chake. An-niyatu qasdu shay'in, nia ni kukusudia kitu, muqtarinan bifi'lihi, aliyekuwa hilo kusudio ni lenye kukutana na kitendo chake. Kwa maana kipindi mtu ananuia pale pale, basi awe anafanya kile kitendo. Na tumesema nia sehemu yake ni usoni. Kipindi ambapo mtu anaanza kuosha uso atatia nia. Kwa nia kipindi inapita moyoni huku anaosha uso, asianze kutia nia baadaye ndo akaosha uso, au akaanza kuosha uso akatia nia baadaye. Vitu hivi inabidi viambatane. Kipindi anatia nia hapo hapo anaosha na uso wake. Wa mahalua, na sehemu ya nia alqalbu, sehemu ya nia ni moyoni, nia haitamkwi, sehemu yake nia ni moyoni. Watalaffudhu biha sunna, na kuitamka hiyo nia ni sunna, lakini hasa nia sehemu yake ni moyoni. Mtu akiamua kutamka nia ili apate kusaidia moyo wake usighafilike katika jambo lile la nia yake, basi hakuna tatizo. Wa waktuha, na wakati wake nia, inda ghasli awwali juz'in, wakati wa kuosha mwanzo wa sehemu, minal wajhi, katika uso wake. Kipindi anaanza kuosha uso wake, ile sehemu atakayoanza kuiosha ndio sehemu hiyo hiyo ataanza kutia nia yake. Watartibu, na ile fardhi ya mwisho asadisu, anatuambia tartibu, mpangilio, anakusudia nini? Atartibu alla yuqaddama udhun, kisitangulizwe kiungo, ala aludhi, kabla ya kiungo kingine. Alla yuqaddama udhun, kisitangulizwe kiungo, ala udhi, dhidi ya kiungo kingine. Kwa maana utaratibu ambao umeelekezwa wa kuchukua udhu, mtu afuate ule ule, mtu asianze miguu akaja mikono. Lazima anatakiwa aanze uso pamoja na nia, kisha baada ya hapo mikono yake aoshe, baada ya mikono apake kichwa chake, sehemu ya kichwa, baada ya hapo aoshe miguu yake. Huu ndio utaratibu, na shekhe ameishia hapa kutufahamisha. Na darasa letu kwa leo tutaishia hapa. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie haya tunayosoma tuyaweze kuyafanyia kazi katika maisha yetu kila leo. Ila huna wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.